Can be recovered during that particular time.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Kwenye taarifa ya tanzia, familia ya watu wanne akiwemo mtoto mmoja imeangamia kwenye ajali ya barabarani katika kaunti ya Bomet. Gari lao lilitumbukia kwenye mto Nyangores baada ya kugongwa na lori kwenye barabara ya Silibwet kuelekea Olenguruone. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Bomet ya Kati, Musa Omari, amesema miili ya watu hao iliyopolewa kwenye mto huo na maafisa wa kupambana na majanga wa serikali ya kaunti ya Bomet. Wakazi ambao walishuhudia ajali hiyo walisema lori hilo lilipoteza breki kabla ya kugonga gari hilo.
Ni kama ilikuwa ime lose brake. Nikaamua sasa nitoke kwa hiyo lane, nikaenda right. Kuenda right, kuna hiyo Nissan ilikuwa nafuata, ikazuia njia, so nikaepa hiyo Nissan tena, na kuna magari mabodaboda wenye walikuwa nasimama kwa njia, nika avoid hao tena, ndio nikaanguka kwa maji.
Hii barabara yetu ya Bomet Mukango Silibwet Olenguruone Road ndo imekuwa shida sana. Ajali mingi zimepatikana na askari wengi tena wanakuanga bado wakitax watu.
Tumewaambia wote kwamba hii barabara ni mbovu hapa kwa mto, daraja imekatika, wote hawasikia, hakuna hata mmoja amewajibika na kujibu mahitaji yetu, maslahi yetu kama wananchi. So tunaumia na watu wanajua, hatutaki kunyanyaswa hivyo, alafu wakuja waseme pole mbele ya kamera.
Kampuni ya kutengeneza chanjo ya AstraZeneca imesitisha utumiaji wa chanjo zake za awali zilizokuwa zikitumiwa kama